Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Licha ya kumaliza dakika 90 wakiwa pungufu kwa siku ya jana Februari 27 uwanja wa Uhuru kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Ken Gold, bado waliweza kulinda ushindi wa bao 1-0 walioupata. Ni Feston Abdulrazaki, ingizo jipya ndani ya Yanga, ambaye alipachika bao la ushindi dakika ya 40 ya mchezo kwa mkwaju wa penalti uliomshinda golikipa wa klabu ya Ken Gold kutoka pale maeneo ya Mbeya, Adam John. Bao hilo liweza kudumu hadi kipindi cha pili licha ya nyota wa Ken Gold kupambana kuweza kuweka usawa kwenye mchezo huo uliokuwa na ushindani mkubwa. Jitihada zao zilikwama kwenye mikono ya kipa Faruk Shikalo ambaye alianza kikosi cha kwanza kwa siku ya jana. Dakika ya 80 kiungo Carlos Carlinhos raia wa Angola aliweza kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumpiga ngumi mchezaji wa Ken Gold, jambo lilopelekea mwamuzi kuweza kumuonyesha kadi hiyo. Inakuwa ni kadi ya kwanza kwa nyota huyo wa Yanga mwenye mabao matatu ndani ya ligi kuu bara, na aliingia akitokea benchi kuchukua nafasi ya mshambuliaji Ditram Nchimbi. Ushindi huo unaifanya Yanga itinge hatua ya 16 bora huku ikisubiri mshindi kati ya mchezo wa kesho. Ushindi huo unaifanya Yanga itinge hatua ya 16 bora huku ikisubiri mshindi wa mchezo wa leo kati ya Sahara All Stars dhidi ya Polisi Tanzania. Ushindi huo unaifanya Yanga itinge hatua ya 16 bora huku ikisubiri mshindi wa mchezo wa leo kati ya Sahara All Stars ama Polisi Tanzania kwenye hatua ya 16 bora, na timu hizo zinatarajiwa kumenyana kwa siku ya leo. Na kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa wachezaji walipambana kusaka ushindi na wamefanikiwa lengo lao, jambo ambalo linawapasa pongezi. Alimaliza kwa kusema hivyo kocha huyo wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze.